Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tupo katika kukumbushana yale ambayo yanahusiana na dini yetu, na ni jambo ambalo zuri na ni jambo kubwa na ni jambo adhimu, kwa sababu katika kukumbushana kuna faida kubwa. Mimi mkumbushaji na wewe unaonitizama na kunisikiliza, huenda kile ninachokizungumza ninacho mimi au unacho wewe kitakufaa na itakuwa ni sehemu na sababu ya kukutengenezea mazuri hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika makazi yako ya milele katika kaburi. Kwa nini nimezungumza hivyo ndugu zangu? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyotokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema Mtume, haya yote ni kutaka kutusalimisha sisi ummati wake, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata nao shida kwa hali mbalimbali, kwa njia mbalimbali, kwa dawa, kwa mawaidha, kwa hikma, lakini kuhakikisha umma wake unabaki katika hali ya salama, lakini pia akaubashiria mazingira na maisha mazuri hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hadithi inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istanzihu min albauli fa inna amatal bauli fa inna amatal adhabi alqabri minhu. Istanzihu min albauli fa inna amatal adhabi alqabri minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tujiepushe, jiepusheni na mkojo huu, mkojo ambao tunaokojoa sisi Waislamu, tujiepushe nao, kwa sababu mkojo unaweza kukojoa ukakuingia ima katika mguu, katika mwili, yani katika nguo. Inawezekana labda umeenda kukojoa hukujikamua vizuri, mkojo ukakudunukia ukaanza kukuenea katika mwili. Sasa huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tujiepushe nao. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tujiepushe? Asema fa inna amata aladhabi alqabri minhu, asema kuenea kwa adhabu ya kaburi ni kutokana na mkojo. Huu mkojo ambao tunakojoa utamfanya mwanadamu aadhibiwe katika kaburi kutokana na huu mkojo, kwa kule ambapo mtu anapoenda chooni alafu hajisafishi au anakojoa, wengine wanakojoa kusimama, chechea zinawarukia, mtu hajistiri na mkojo. Kwa hiyo ajue kwamba hii ni sehemu moja ya kumtengenezea yeye adhabu za kaburi baada ya kufa na kuingiza katika kaburi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha sisi tuweze kujiepusha na hali hii. Na kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alipita katika mahala akakuta makaburi mawili. Baada ya kupita Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta wale watu wanaadhibiwa. Huyu mmoja anaadhibiwa kwa sababu alikuwa hajistiri anapokwenda kukojoa, hajistiri. Na huyu mmoja akawa anaadhibiwa kutokana na fitna. Ni kazi yake kuhamisha maneno huku kupeleka kule, kuchukua neno huku, anatengeza fitna. Kwa hiyo hawa wote wakawa wako katika adhabu katika kaburi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alichokifanya, alichukua kuti la mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikwanyua lile kuti, kaligawa pande mbili, akaweka moja katika kaburi hili na moja akaweka katika kaburi nyingine. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali ya mazingira aliyoyafanya, Mtume kafanya nini hapa? Amepita katika makaburi, amekuta makaburi haya, alafu alichofanya akachukua akasema kwamba hawa wamo ndani ya makaburi lakini wako katika adhabu. Huyu ameadhibiwa kwa sababu ya mkojo na huyu ameadhibiwa kwa sababu ya fitna. Kwa hiyo nimeweka haya makuti juu ya makaburi haya, asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia wepesi adhabu zao kabla hayajakauka haya makuti. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona ubaya wa mkojo na kuona uzito wa mazito ambayo yatakutana nayo yule mwenye kushindwa kujistiri na huu mkojo, Maana yake akatuwasa sisi na kupatanbihi ili tuweze kujiepusha. Sema istanzihu min albauli fa inna amat aladhab alqabr minhu, jiepusheni na mkojo mnapokojoa, jiepusheni nao mkojo, kwa sababu adhabu za kaburi zinaenea kupitia hali hiyo ya mkojo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwaomba tujitahadhari sana na mkojo. Lakini pia wengine, wasia mwingine nitoe kwa wale ambao tunaopenda kuoga oga katika vyoo vya misikiti, hata katika majumba yetu, kwa sababu hali za tofautiana, yani za ule uendeaji wa kwenda haja. Kuna mwingine anaweza akakojoa kusimama, kuna mwingine anakojoa kwa kurusha rusha, kuna mwingine anaweza kujoa kuchumaa, lakini anakojoa hapa, ananyanyuka, anafanya hapa, yani limradi kila mmoja na hulka zake. Sasa tujitahidi kwamba tunapokwenda vyooni, kabla ya kuoga tuchukue maji tumwage au tusafishe mule vyooni kwanza, kisha tuoge. Kinyume cha hivyo tutakuja kujikuta unaoga alafu unajieneza najisi vile vile, kwa sababu ile najisi haiendi chini. Vyoo vyetu vya kisasa vya taizi ni vyoo vyetu ambavyo vina floor hizi, tofauti na vyoo zamani. Ukienda chooni ile najisi inaenda chini, kwa sababu ni mchanga ule, kumwaga maji inaenda chini, yule atakaye nawa pale ile najisi inazama chini. Lakini leo najisi inabaki pale pale, anaingia mahali gani, mazingira gani yule mtu amekojoa. Kwa hiyo jitahidi kwanza, kabla ya kutaka kuoga, kabla ya kutaka fanya jambo lolote chooni, fanya usafi kwa ajili ya kuondosha najisi ili kuepuka na huu mkojo ambao Mtume sallam ametuasa nao, ametutahadharisha nayo, baada ya kuona haya ni mazito ambayo yataweza kutukuta, itakuwa ni sehemu kubwa ya kututengezea sisi adhabu ya kaburi wakati tunapoingia katika makaburi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ni wasia kwangu na wasia kwenu nyinyi. Haya ni mazingira ambayo tunakutana nayo kila mahala, katika majumba yetu, katika misikiti yetu, ustaarabu pia hakuna, lakini hata pia katika mazingira ambayo tunaotembea tembea tunakutwa na haja njiani, sengine choo hakuna, basi jitengezee mazingira ya kuweza kujistiri na hii hali ili usije ukakutana na adhabu baada ya kufa. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
G Video Production.